Nataka tuzungumze pia moja kati ya jambo ambalo limetokea. Tumemwona Diamond Platnumz ameonyesha kama amefunga ndoa na Zuchu, na of course watu wengi wameona hizo video, kila mmoja ametoa maoni yake, lakini nilikuwa nataka tuzungumze kwenye upande wa faida zaidi kwenye biashara yetu ya muziki kwa Tanzania, kuanzia kwa Diamond Platnumz, lakini pia tunafika paka kwa Zuchu, kwa sababu nataka kwanza kufahamu kwa upande wako, unahisi muziki bado unamdai Diamond Platnumz au kaishamaliza? Kwa sababu ni kama kuna vitu saizi anaamua kuvifanya kwa sababu anaona labda mafanikio yake tayari yanatosha. Wewe unahisi Diamond bado muziki unamdai au yeye ndo anaudai muziki?
Safari yake Diamond kimuziki bado hajatosheka. Umri, yes, ndoto zake bado hazijafikia kikomo, umri mdogo.
Bado anahitaji kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo bado ana njaa kubwa na mziki, kwa hiyo bado anaudai mziki. Lakini tu kwa mdogo wangu Diamond Platnumz kwa sasa hivi hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Yaani nishazungumza many times, ila watu huwaga wanakuja kunielewa baadaye, kwa sababu Diamond mimi namjua 2018 19 tukiwa Wasafi Festival. Tulikuwa Bennett bumper to bumper. Kwa hiyo I know him. Kwa hiyo siongeleagi mtu ambaye simjui.
Unaposema hayupo sawa unamaanisha nini?
La kwanza, lebo kama lebo nafananisha ni sawa na timu ya mpira. Labda useme Madrid au Manchester United au Man City au Chelsea au Simba au Yanga. Ndio maana ya lebo kwenye mziki. Kwa hiyo usitofautishe kati ya lebo ya mziki na timu ya mpira. Timu ya mpira ili iwe bora inahitaji management bora, uongozi bora, inahitaji benchi la ufundi bora, kwa maana ya kocha na makocha wasaidizi na wachezaji bora.
Wa bora, yeah.
Kwa mfano sasa hivi kwa Tanzania Yanga iko bora. Mimi ni Simba damu, naongeaga tu kweli. Yanga iko bora na nasikitika kwa nini haikushiriki mpaka finali klabu bingwa Afrika. Na ingefika finali Yanga ingeleta matokeo chanya, sababu ni timu bora kuanzia goalkeeper mpaka mbele. Uongozi wenyewe kina engineer wako bora, benchi la ufundi liko bora. Kwa hiyo Yanga wako full package. Ndio maana ninachokimaanisha kwamba ni timu bora.
Bora.
Uwezo ukawa na timu bora, wachezaji bora uwanjani kwenye pitch, wakati uongozi juu pale ni mbovu, benchi la ufundi ni bovu. Hata kama uwe na kikosi kikoje, benchi la ufundi ni bovu, uongozi pale juu hawalipi mishahara wachezaji, yani wachezaji hawezi kuwa bora. Ubora wa wachezaji kwenye pitch uwanjani unaanzia kwenye uongozi juu bora na benchi la ufundi bora, kwa sababu mchezaji anahitaji treatment kama mtoto. Ushanaelewa? Akae sawa kisaikolojia.
Kisaikolojia.
So ukija kwenye lebo, kwenye timu ya mpira sasa, kwa mfano, kwa nini sasa hivi Barcelona ni bora? Sawa, kuanzia goalkeeper mpaka mbele, wakina Yamal, wakina Rafinha, wote wale ni noma. Ndio maana wameipiga Madrid mara mbili. Wakachukua kombe la mfalme na kwenye ligi wamewatandika. Madrid iko bora mbele. Katikati hakuna kitu. Kina Asensio na nani mzee wangu huyu ambao anakuaga makapteni wa madingi, Modric.
Modric. Kaisha staafu huyo.
Ushanaelewa? Asensio ndio ile mechi tumepigwa mimi Madrid. Tumepigwa 4 ngapi? Mbappe kapiga 2 baadaye zikarudi.
Zikarudi.
Na nimwambia dogo mmoja hapa tulikuwa tumekaa, yeye ni Barcelona, akawa na nikaambia hapa si tutapigwa. Japo Mbappe kafunga lakini zinarudi kwa sababu Madrid haina beki. Beki ilikuwa kina Ramos. Kajavali ni mgonjwa. Kilikuwa kina Marcelo ndio beki hizo, akina Pepe. Madrid sasa hivi nyuma huku unafunga magoli matatu yanarudishwa 4. Kwa hiyo we huna timu.
Una timu.
Sasa tukija kwenye lebo ya WCB, kwenye uongozi, Babu Tale yuko busy na siasa. Said Fella msikii popote pale, sababu ni mgonjwa na ni muda mrefu yuko ndani tu. Hii ndio nasema leo kwa sababu Watanzania wajui. Said Fella ni mgonjwa, ndio maana mumuoni popote popote, na Wasafi wanaficha ficha tu.
Mgonjwa.
Shampeleka South, si India wapi, ikashindikana, yuko hapo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mgonjwa. Hata kwenye udiwani, kwenye siasa mnaona hangaiki wala nini. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, unyanyuke uinuke.
Sawa sawa.
Hapo tayari Diamond ana mapigo hayo. Babu Tale yuko kama sasa tunavyozungumza, Babu Tale utakuwa yuko Morogoro jimboni kwake.
Mawili.
Said Fella kama hivyo ni mgonjwa. Kabaki na Sallam SK. Sallam SK game ya hapa ndani haijui. Sallam SK connection za wapi?
Nje.
Za nje, kutafuta show tu nje. Kupromote muziki hapa ndani afanye nini?
Hawezi.
Hawezi. Hilo tatizo la kwanza kwa Diamond. Au pigo la kwanza au changamoto ya kwanza kwa Diamond. Likija timu kama timu nilivyozungumza, timu yoyote ya mpira ikiwa bora, wakiuza wachezaji 6 wakali,
Inabidi wasajili.
wasajili na wakisajili wenzetu kule mbele wao wanasema tumeuza wachezaji 6 wakali. Kwa hiyo tunasajili, lakini msimu huu tusitarajie kombe. Unajua wenzetu wanaenda kwa vision kwamba msimu huu tucheze tu, tusishuke daraja.
Hapana. Tunatengeneza timu.
Tunajenga nini?
Timu.
Timu. Mpaka mashabiki wanakuwa wanaisupport timu kwamba ubingwa tu atuchukue, lakini sasa tunajenga nini?
Hatuna timu.
Timu. Tofauti na hapa Tanzania. Yanga ikifungwa mechi 3 watu hawaendi uwanjani.
Watu wanaikimbia.
Wanaikimbia. Simba ikifungwa wanakimbia, umeshaelewa? Kwa hiyo sasa kwa Wasafi kuna ma senior players ambao ni Harmonize hayupo,
Hayupo.
Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Lukamba, Director Kenny ndio walikuwa wanashoot video zote.
Hayupo. Mbosso hayupo. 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 Hayupo.
Ushanielewa?
Wote hawa hawapo.
Wote wapo. Sasa hawa ndio unamaanisha kwamba wachezaji wakali wote wa timu Wasafi team hawa.
Hawapo. Hawapo.
Kwa hiyo inabidi Wasafi jifanye nini? Jipange upya. Wamebaki tu na Zuchu na Divoice. Na Zuchu naye hata hatuelewi, mara andike East Africa, mara sio afute. Yaani hata
Sawa. Ndio nilikuwa wakati nakuuliza kwamba muziki unamdai Diamond au Diamond anaudai muziki, ndio nikaja hapo kwenye swala la kuonyesha kwamba amefunga ndoa na Zuchu. Nikataka kufahamu zaidi. Wasanii wengi tumezoea kuwaona kibongobongo hapa hawafungi ndoa kwa sababu wanakuwa wana dreams za kuweza kuzifikia, kwa sababu wanaamini mahusiano sometimes huwa yanarudisha nyuma mafanikio yao. Kwa Diamond Platnumz kuwaonyesha Watanzania na mashabiki zake kwamba kafunga ndoa na Zuchu, kimuziki hiyo imekaaje kwake na kwa Zuchu?
wote ni wanamuziki, sioni kama pale kuna shida. Shida wage inakuja ukiwa mwanamke ambaye sio mwanamuziki, sababu atakuwa na wivu kupitiliza.
Okay. Oh.
Lakini ukioa star, na ndio maana wenzetu kule wanaoana mastaa kwa mastaa. Hata wacheza mpira wanaoa wanawake mastaa ambao unakuta ni mamodo, msisumbuane sana, unakuta ni mwanamitindo na vitu kama hivyo, umeshanielewa vizuri.
Master, msisumbuane sana.
Wanaoana mastaa kwa mastaa kwa sababu ni mtu unayemuoa ambaye ana experience na ustar. Lakini ukiwa mwanamke ambaye sio star, mnaenda sehemu wasichana wanatokea wanakuomba mpige picha, kwa sababu picha lazima mkumbatiane.
Mkumbatia.
Mwanamke kanuna. Mnarudi, yani mnarudi njia nzima muongei.
Inakuwa changamoto.
Mnafika ndani mwanamke kanuna. Sio sijui nini. Kwa hiyo haelewi kaolewa na mtu gani. Ushanielewa vizuri? Ni sawa sawa na mwanajeshi awe mwanamke mwanajeshi mwenzake. Ile ndio inaweza kadumu. Ushanielewa vizuri? Ni sawa sawa na daktari awe daktari mwenzake, kwa sababu kuna madaktari wa familia.
Okay.
Mimi labda na daktari wangu nimezidiwa usiku, wewe ni mtoto wangu, inabidi daktari ni wa kike umuite usiku. Sasa kama kaolewa na mwanaume haelewi, wewe nani anakuita, ugomvi kinanuka, umesha.
Ugomvi.
Kwa hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwa hiyo kwa Zuchu na Diamond wote ni wanamuziki. Zuchu sio mshamba wa kamera, sio kwa hiyo hata Diamond yuko sehemu, Zuchu akiombwa kupiga selfie na mashabiki wa kiume, Diamond hawezi kufanya nini? Kumind.
Hawezi kumind.
Zuchu, Diamond akiomba kupiga picha na mashabiki wa kike, Zuchu hawezi kufanya nini? Kwa hiyo kwa wao, kwa sababu wote ni mastani wanamuziki, no doubt, kwa sababu unaweza ukakuta kuna show wanaenda pamoja. Channel. Kwa hiyo sidhani Diamond kuwa na Zuchu itamshusha kimziki. Kita ambacho sasa hivi Diamond kina, kwa sababu Diamond ilikuwa akisema kesho naachia nyimbo, nchi nzima inasimama.
Inasimama ya.
Lakini sasa hivi Diamond anaachia nyimbo, hakuna mtu mwenye habari. Shana, nafikiri na hizi kiki za kijinga jinga hizi ndo zinasababisha. Ni sawa sawa, tulishawahi kufanya interview na nishasikia vyombo vingi, radio, TV zinasema Harmonize ya promote sana muziki. Kajikita sana kwenye Kajala, kajikita sana kwenye Posh Queen. Shanaelewa vizuri, nishasikia watangazaji wengi wanazungumza kwenye radio, sio mimi tu, na mashabiki pia. Naona hilo Harmonize kalisikia kajielewa. Kwa na Diamond hizi
Unajua kama kalisikia au kaacha. Unaweza kukuta aibu.
labda kaache sasa, shanaelewa.
Unaweza kukuta aibu kwenye mahusiano ndio maana usikii hizo.
Ya, sasa atajua mwenyewe. So ikija swala la Diamond, Ni lazima Wasafi yumbe kwa kuondokewa na wachezaji bora ambao nimewataja sasa, kina Rayvanny, waandishi bora, waimbaji bora, na ndio walikuwa wanawategemea sana.
Okay. Ila alisema haandikii, unajua.
Ni yeye, lakini sisi tunajua.
Yeye alizungumza yeye kama yeye hapo.
Yes, hiyo ni kujitetea kwa sababu unajua Tanzania ukionekana unaandikiwa wimbo unaonekana sio msanii, tofauti na nje.
Ila nyinyi mnajua. Inaonekana sio msanii.
Shanaelewa.
Okay.
Tanzania watu wakijua unaandikiwa wimbo, yani watu wanakutupa. Kwa sasa kama mtu kama Hansi Stone kazungumza nyimbo zote alizoziandika na ni ukweli na zote ni hit.
Hivi kama ile anapata wapi haki yake kisheria, anaweza akafanyaje?
Hajapata, ndio maana dogo katumika, hawezi kupata.
Hawezi kupata.
Ya, kwa sababu ingeandikwa pale written by fulani, kwa ndio unapata chako. Na ndio maana kuna maproducer hapa Tanzania, ndio maana unasikiaga Masai kashatengeneza album nyingi, lakini apate hata 100. Umsikiage anaongea.
Anaongea sana.
Ya, kwa hiyo ni lazima unapofanya jambo la kimuziki kwa sasa uwe makini kwenye mikataba. Nimesikia hata nani huyo Mavokali naye kapigwa kapagawa sasa hivi, kauza hisa zake zote kwa sababu alisaini mkataba wa milioni 200 kama umeshasikia utetesi. Yes, Mavokali huyo. Si ndio aliingia aliimba Mapopos.
Huyu
Yeah. Yeah.
Alisaini wapi tena?
Kuna kampuni moja hivi ni ya nje lakini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo haki zake zote zimechukuliwa na wale jamaa.
zote zimechukuliwa na jamaa.
Sababu alimpa hela akatafuna.
Do.
Kwa hiyo wanadai chao, ndo haki zote zimechukuliwa Mavokali kama hujaisikia. Kwa hiyo wanabugi kwenye mikataba. Kwa hiyo unakuta unaandika nyimbo, unaandika nyimbo, unaambulia tu hela ya kula, mwisho wa siku kwenye nyimbo pale huna haki.
Okay.
Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo
Sawa. Kwa unavyoona wewe sasa, ndoa ya Zuchu na Diamond ni ndoa ipo au ndo zile kiki ambazo tunazizungumzia?
ni kiki, ni kiki kwa sababu kama hiyo ndoa ilikuwa ni ndoa ya mkeka, ni ya kipindi cha nyuma sana.
Ya muda mrefu.
Yes, zimekuja kuvuja sasa hivi. Kwa hiyo ni mambo ya kiki ambayo ndio wanayafanya. Na ndio maana mimi hapa kati nilizungumza, sijazungumza kuhusu ndoa yake, na mimi nilizungumza tu kuhusiana na jinsi watu walivyokuwa wanamwataki nani? Wanamwataki Zuchu. Mimi kama anko wake lazima nimpambanie. Ni binti mdogo. So yale mashambulizi ya mashangazi manini wanamtukana ilimuumiza. Kwa hiyo mimi nilijikita kwenye kumencourage Zuchu, si kuzungumzia ndoa yake na nani? Na Diamond.
Na Diamond.
Kwa hiyo kama amefunga ndoa ni juu yao. Sawa? Kama hawajafunga watajijua wenyewe. Labda anajua Baba Levo kwa sababu yule Baba Levo anajua hadi chumbani kwao. Anajua hadi boxer za Diamond, anajua hadi chupi za Zuchu, Chanel, hadi mashuka zinakaa wapi Baba Levo ndo anajua.
Zinakaa wapi?
Kwa hiyo masuala ya mahusiano anajua hadi Zuchu anavyokatika akiwa na Diamond anajua Baba Levo, kama uzeni Baba Levo.
Tumuulize. Tumuulize Baba Levo.
Yes.
Sawa. Tuzungumzie hili la mwisho sasa Dudu Baya kwa leo. Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Marekani bana. Wakimbizi ambao wanaishi Marekani, Trump anawatimua. Hiyo ni kuonyesha maendeleo ya nchi husika, kwa sababu unajua nchi kama Tanzania ukisema unafukuza watu, kama tu hapa hivi karibuni tumesikia ugomvi huu ambao ulikuwa unaendelea sijui wa Tanzania na wa Kenya, kidogo inaonekana sisi nchi ambazo hatujaendelea hatuwezi. Iko kwa upande wako wewe unakizungumziaje? Kwa sababu nimeona baadhi ya video, kuna baadhi ya familia zinateseka, wanalia, wazazi wao wanarudishwa nchini kwao.
Ndio hayo mambo nilisema mwanzoni sana na Askofu Gwajima kufungiwa kanisa. Mtu unaweza uka complain kitu kwa sababu unauelewa. Complain kitu tayari ulishauliza hata watu wanaoelewa ili wakueleweshe, ili uelimike kabla ya kucomplain. Tanzania na Kenya umezungumzia watu wamerudishwa Kenya, wa Tanzania wamerudi. Tofautisha mhamiaji. Mhamiaji maana yake ana haki ya kuishi hiyo sehemu. Alihamia. Hana vibali sahihi.
Yaani kama mvamizi.
Kama ambapo kiusalama wa nchi watu kama wanaingia kinyemela, naweza ukawa ni magaidi. Kwa hilo linakuja swala la usalama wa taifa. Hata sisi hapo waga kuna patrol inatokea, kuna Wanyasa wangapi wanakuja hapo, wako Mikocheni, wako Kinondoni, hawana vibali. Lakini kuna patrol inatokea, wanakusanywa, wanafanya nini? Wanarudishwa makwao.
Wanarudishwa.
Kuna Warundi wangapi wanarudishwa makwao. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi niende Rwanda, sina kibali cha kukaa Rwanda, lazima nifukuzwe. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sio tu Marekani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana sifa ya kuwa nchini Marekani, Anastahili kufukuzwa. Lakini kuna Watanzania wangapi ambao ni raia wa Marekani, mbona wako pale?
Wako wengi.
Mimi na washikaji zangu wangapi wako Marekani, mbona hawajafukuzwa? Sababu walifuata utaratibu na wamepata mpaka uraia wa kina Victor huko kule, washikaji zangu kibao, mbona hawasemi kwamba wamefukuzwa?
Taratibu.
Kwa hiyo wewe kama ni mhamiaji lazima ufukuzwe kwa sababu ukufuata taratibu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji wa Dudu Baya TV, si tumemaliza bana. Of course utakuwa umependa kile ambacho tumekizungumza. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kumfollow Dudu Baya kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Dudu Baya, TikTok huko kote.
TikTok Dudu Baya TV, Instagram Dudu Baya TV. Yeah man.
Sawa bana. Mimi nafikiri tumemaliza.